الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. يا ربنا لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وحبيبه، أرسله الله رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. وقال تعالى: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله العظيم. إخوة الإيمان والإسلام, tukijumuika katika siku tukufu kama hii, Yaumul Jumaa, tukiwa katika nyumba ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ndani ya msikiti kama huu, ni mara nyingine tena tukipitiwa na munasaba wa Yaumul Jumaa katika kila wiki, tukijifunza mengi mazuri ya dini yetu ya Kiislamu. Muislamu anaishi maisha yake akiwa katika mafungamano na Mola Subhanahu wa Ta'ala, akiwa katika mafungamano na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muislamu anaishi maisha yake ni maisha ya mafungamano na Mola, ni maisha ya mafungamano na Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia mafundisho ya Qur'ani tukufu na kupitia mafundisho ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akitekeleza yale ambayo amewekewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna dini ambayo yawaweka wale wafuasi wake katika mafungamano ya kudumu ya kila siku zaidi ya Uislamu unavyowaweka Waislamu katika mafungamano ya kila siku na mafungamano ya milele na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na haya utayapata Ukipeleleza maisha kamili ya Muislamu na namna ibada zilivyopangiliwa katika Uislamu na Mola Subhanahu wa Ta'ala kupitia Mtume sallallahu alayhi wasallam, angalia nidhamu ya Uislamu na nidhamu ya Muislamu. Muislamu pale anaposwali, anaposema inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. Muislamu anapofanya ibada katika swala anakuwa ni mwenye kusema maneno haya katika tashahud: inna salati, hakika ibada zangu, ikiwemo swala na ibada zingine, wa nusuki, na matendo yangu mengine yote ya kiibada, ikiwemo haji na mengineyo, wa mahyaya, na maisha yangu yote, wa mamati, na kufa kwangu, lillahi rabbil alamin, ni kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kumaanisha Muislamu anapofanya ibada ya swala na ibada zingine anaishi kwa sababu ya mafungamano na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Anafanya ibada kwa sababu ya kujiweka katika mafungamano ya kuendelea ya kila siku na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa nusuki, na pale anapofanya ibada ya hija na zinginezo ambazo zinafuata ibada ya hija, vile vile anatekeleza ibada kama hizo kwa sababu ya kuendelea na kudumisha uhusiano wake na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa mahyaya, na maisha yake yote anaishi kwa sababu ya radhi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na kuwa karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala na kuishi katika maisha anayoridhia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa mamati, na kufa kwangu pia, Muislamu anasema nafa katika radhi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na kwa amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na kwa mipangilio ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin, akithibitisha kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah. Muislamu imani yake ni imani safi ambayo haina tashwishi, haina vurugu, haina mchanganyiko, ni lillahi la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. Dini ambayo haimzuii mfuasi wake kuwasiliana na Mola moja kwa moja. Yaani wewe unapotaka kuwasiliana na Mola hupitii mtu fulani wala huombi ruhusa mtu fulani. Wewe unazungumza na Mola moja kwa moja, yani unafanya ibada bila kukatazwa na mtu wala kuomba ruhusa kwa mtu. Wewe umepewa huria ya kuabudu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mola ndio ametoa ruhusa hii ya sisi kumwabudu bila kuhitajia ruhusa ya mtu ama kupewa idhini na mtu yoyote. Wewe una idhini ya kumwabudu Mola alivyotaka Mola Subhanahu wa Ta'ala. Maisha yetu yakawa ni maisha tunaishi kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwahidisha Mola, tunamkubali Mola mmoja, khaliqu samawati wal ard, khaliqu kulli shay, aliyeumba mbingu na ardhi, aliyeumba kila kitu, akaumba yaliyomo baina ya ardhi wa samaa. Huyu ndiye Mola ambaye ameturidhia dini hii ya Kiislamu, akatwambia inna ad-dina inda Allahi al-Islam, akatwambia waman yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin, yule ambaye atafuata dini nyingine isiyokuwa ya Kiislamu, Falan yuqbala minhu, huyo hatokubaliwa kuwa ni dini. Wa huwa fil akhirati min alkhasirin, na siku ya akhira atakuwa miongoni mwa waliopata hasara. Hadha huwa alislam, huu ndio Uislamu, hii ndio dini ambayo tumepewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo Muislamu anaishi katika mafundisho ya QURAN, na katika maisha haya tunayoishi, maisha yana mitihani na maisha yana misukosuko na maisha yana mambo mbalimbali na maisha yana mabadiliko mbalimbali, mabadiliko ya furaha, mabadiliko ya huzuni, mabadiliko ya faida, mabadiliko ya hasara, mabadiliko ya kukosa, mabadiliko ya kupata, mabadiliko ya kutia uchungu, mabadiliko ya kukupa furaha. Hii ndio hali tunayoishi kama wanadamu kwa jumla. Sasa tutizame Qur'ani yatupa taswira gani na yatupa hakika gani na yatupa faraja sampuli gani, kwa sababu hakuna ambaye hana shida, hakuna ambaye hana misukosuko, hakuna ambaye hana mitihani, hakuna ambaye hana dhiki, hakuna ambaye hana huzuni. Labda mwingine atashangaa, mbona mimi sina yote hayo yaliyotajwa? Mbona niko na furaha tu? Mbona niko katika hali ya kawaida tu? Mbona naishi vizuri tu? Mbona sina shida? Kila mmoja ana shida. Ikiwa shida hiyo haiko kwako moja kwa moja, basi shida hiyo iko kwa aliyekuwa karibu na wewe, ukahuzunika juu ya shida yake, ukasikia dhiki kwa shida ya mtu aliyekuwa karibu na wewe. Kama si wewe mgonjwa, basi una wa karibu na wewe ambaye ni mgonjwa, ambaye ugonjwa wake unakutia dhiki na huzuni. Kama sio wewe kudaiwa, yuko anayedaiwa ambaye yuko karibu na wewe. Kama sio wewe kumpoteza mtu wa karibu, kuna wa karibu na wewe aliyempoteza mtu wake wa karibu. Kama si wewe mgonjwa, kuna wa karibu na wewe ni mgonjwa. Kama mwingine ana dhiki ya maisha magumu, kuna mwingine ana maisha mazuri, lakini ndani ya mazuri hayo kuna mengine yanamtia dhiki na yanamhuzunisha. Ana hamu, amepewa mali na Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini anaishi katika hali ya hofu mara nyingine kwa sababu ya mali yake, kwa sababu ya watoto wake, kwa sababu ya biashara yake, kwa sababu ya kazi yake. Yani kila mmoja uwe utakavyokuwa katika maisha, lakini kuna jambo litahusikana na wewe ama wewe utahusikana nalo, linakutia huzuni ama linakuudhi ama linakupa hali ya mawazo ama linakuumiza ama linakufurahisha. Hii ndio hali tunaoishi wanadamu. Ikiwa leo utacheka, pengine kesho hali inabadilika. Mwenyezi Mungu akizibadilisha hali zetu ziwe ni mabadiliko ya furaha na mabadiliko ya kheri na mabadiliko ya furaha, yasiwe ni mabadiliko ya huzuni, yasiwe mabadiliko ya dhiki, yasiwe mabadiliko ya shida. Angalia Qur'ani yatueleza nini. Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, wala nabluwannakum bishai'in min al-khawf, tutawaonja na tutawafanyia ikhtibar na tutawapa mtihani, bishai'in min al-khawf, kwa kitu kidogo tu cha uoga, cha khawf, yani nitawapa uoga kidogo tu. Wala nabluwannakum bishai'in min al-khawf, tena sio khaufu yenyewe, bishai'in min al-khawf, Kwa hali ya khaufu kidogo tu. Wa nafsin min al-amwal, nitawapa pia huzuni kwa sababu ya kupungukiwa na mali kidogo tu. Wal anfus, wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal ju', tutawaonja kwa hali ndogo tu ya khaufu na hali ndogo tu ya njaa. Wa nafsin min al-amwali wal anfus, na kupungukiwa na mali na kumkosa mtu aliyekuwa karibu nawe. Wathamarat, na wakulima wakakosa mimea. Angalia taswira ya Qur'an. Mimi na wewe ni lazima tutakuwa moja katika sifa hii. Ima mwingine atakuwa na hofu kwa sababu ya hali fulani, hofu kwa nafsi yake, hofu kuogopea mali yake, hofu kuogopea familia yake, hofu kuogopea ndugu zake, hofu kuogopa juu ya nafasi yake na cheo chake, au juu minal wala nabluwannakum bishay'in min alkhawfi waljuu, ama kwa sababu ya njaa, maisha magumu, hakuna kazi, kazi hazilipi, biashara haina faida. Yani Mwenyezi Mungu anakupa khauf ya njaa na khauf ya kuogopa. Wa nafsi min al-amwali wal anfus, na mara nyingine ukapungukiwa kidogo katika mali, mara nyingine ukamkosa mtu wako. Wathamarat, na yule mkulima naye mara nyingine mvua haikunyesha vizuri, mimea haikumea vizuri, hajapata chakula vizuri. Yani hapa wameguswa wafanyabiashara, wameguswa wakulima, wameguswa wafugaji, wameguswa wanaofanya kazi ya kuajiriwa, wameguswa, kila mmoja ameingia katika mitihani hii ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa huko katika tabaka hii, basi tabaka nyingine hukosekani. Mwenyezi Mungu asitupe mitihani, lakini hii ndio hali ya maisha. Lakini tizama Qur'ani yatuelekeza vipi katika hali hizi ambazo tunaweza tukazipitia kwa sababu ya hofu, usalama, watu hawawezi kutoka nje. Kama wewe unaweza kutoka, kwingine watu hawawezi kutoka kwa sababu ya hali ya usalama kuharibika, mwingine kwa sababu ya maisha magumu, mwingine kwa sababu ya musiba, kwa sababu ya maradhi, nafs, mara nyingine kwa sababu ya mashamba kuharibika. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia nini? Wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju' wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wabashshiri sabirin. Mola Subhanahu wa Ta'ala hakusema fasbiru, aliambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wabashiri sabirin, wape habari ya furaha watakaosubiri. Wabashiri sabirin, wape habari ya furaha, wape bishara ya kheri baada ya mtu kuwa na subra katika hali hizi ambazo zimetajwa katika aya. Wabashiri sabirin, gani watu hao ambao watapewa bishara? Alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, wale ambao wakipatikana na musiba, na musiba uliokusudiwa hapa si wa kufiliwa peke yake, bali kila kinachokuhuzunisha ni musiba. Umepungukiwa na mali, umekuwa na hofu, umepungukiwa na mashamba, umefilisika, umepungukiwa, umeibiwa, umeumizwa, umehuzunika, umekuwa mgonjwa, mtu wako amekuwa mgonjwa. Yani wewe unaishi katika hali zote hizo, ukawa na sifa ya kusubiri. Mtume ndio alipewa kazi ya kukupa mimi, kutupa mimi na wewe bishara ya kupata kheri kubwa zaidi kuliko lile ambalo limekupata na limekuhuzunisha. Wabashiri sabirin. Al-insan anatakiwa ajaribu kuwaza, nani aliambiwa anipe bishara mimi? Huyu aliyetumwa kunipa bishara ni nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anaambiwa bashiri sabirin, bashirhum alladhina idha asabatuhum musibatun Qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wale ambao wakipatikana na musiba wa moja katika sampuli tuliyotaja, wakawa ni wenye kusema sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake yeye ndiyo tutarudi. Kilichonitangulia kimetoka kwa Mola na kimerudi kwake. Kilichonigusa kimetoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kukipungua ni kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na kadari yake na irada yake. Sasa faida ya kusubiri ni nini? Wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Faida nyingine baada ya hapo watapata nini wakisema hivyo? Ulaika alaihim salawatu min rabbihim, hao watakuwa na sifa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yani Mola anawasifu mbele ya malaika, angalieni waja wangu hao ambao nimewapa mtihani, lakini wakafaulu mtihani nilowapa kwa sababu ya kusubiri kwao. Ulaika alaihim salawatu min rabbihim, wao watakuwa na salawat. Salawat maana yake rehma nyingi na sifa nyingi na faida nyingi na kusamehewa kwingi na kupewa nyongeza zaidi. Ulaika alaihim salawatu min rabbihim, haikutosha, wa rahma, na watakuwa na yani watasikitikiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, watahurumiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, watabebwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kutulizwa na Mola. Sifa zote hizi, faida yote hii ambayo tumeambiwa salawatu min rabbihim wa rahma, zatoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, wanapewa wale ambao walisubiri kwa kupatikana na chochote ambacho kwamba ni cha kuwahuzunisha, cha kuwaumiza, cha kuwatia dhiki na hamu na huzuni na ghamu. Kwa sababu ya kusubiri kwao, Mola Subhanahu wa Ta'ala akatwambia ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma, na haijatosha, wa ulaika humul muhtadun, na hao ndio walioongoka katika njia ya sawa. Hao ndio wakweli ambao wanamwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa yaqeen. Hawa ndio wale waliopewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala thabat na utulivu na yaqeen, kwa sababu wanajua haya ambayo yameniondoka leo, aliyenipa jana ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Pengine sababu ya kupokonywa hiki ambacho nimepokonywa leo ilikuwa napewa nafasi ya kupewa maradufu. Yani Mola ameondosha hiki kidogo, anataka kunipa zaidi ya hiyo, ndio ile nafasi ikatolewa. Yani kuna watu subhanallah, Mwenyezi Mungu anawapa mtihani, lakini kwa sababu ya yakini walionayo, kwa sababu ya utulivu walionao, kwa sababu ya kuamini kwao kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwamba hizi mimi sikuzaliwa nazo, zimekuja baada ya mimi kuzaliwa, na pengine hata babangu hakuwa nazo, lakini zimekuja baada ya hapo. Na leo Mwenyezi Mungu anaweza akapunguza kwa sababu ya kuniongezea zaidi, ama anaweza akachukua yote akanipa badali ambayo sikufikiria wala sikutarajia. Ikhwata al-imani wal-Islam, tufarijike, tufarijike kwa sababu tuna Rabbun Rahim, tuna Mola ambaye ni Rahim. Tufarijike kwa sababu Mola ashatwambia kwamba hawa watakuwa na salawatu min rabbihim wa rahma. Tufarijike kwa sababu Mola ametwambia wa ulaika humul muhtadun, na hao ndio wenye kuongoka na kupata njia ya sawa. Hizi zote ni bishara tumepewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu anatakiwa aishi katika hali ya saada, hali ya furaha, hali ya kujaribu kujiondoshea huzuni. Hakuna asiyehuzunika, hakuna asiyesikia dhiki, hakuna ambaye hatakuwa na hofu, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala ametupatia kinga, ametupatia nafasi ya sisi kuweza kupunguza makali ya huzuni yetu, makali ya hamu zetu, makali ya dhiki zetu, makali Ya yale yanayotupata ambayo yanatubabaisha. Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuelekeza tena, akatwambia alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, wale ambao wameamini, wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, na zikatulia nyoyo zao kwa sababu ya dhikrullah, kwa sababu ya utajo wa Mola, kwa kumtaja na kwa kumkumbuka kwamba wa inda Allahi fadlun adhim. Wakawa wanamkumbuka Mola, sio kumtaja tu, bali wakawa wanamkumbuka Mola kila watakapopatikana na jambo la furaha na la huzuni, wakawa wako na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Mwenyezi Mungu anarudia anatuambia, jueni na mufahamu kwamba utajo wa Mola ndio unaotuliza nyoyo. Nyoyo zinatulia kwa sababu ya taalluq billah, kwa sababu ya kufungamana na Mola, kwa sababu ya kufuata nidhamu tuliyopewa katika Qur'an. Wale ambao wakipata shida wakasubiri, wakipata furaha wakashukuru. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anatuambia katika hadithi yake kwamba ajaban li amri almu'min, anasema mimi nashangazwa na jambo la Muislamu, wa huwa minhum bal huwa awwalul muslimin. Mtume sallallahu alaihi wasallam anafurahishwa na kushangazwa na hali ya mu'min, na yeye ndio sayyidul mu'minin. Anasema ajaban li amri almu'min, mimi nashangazwa na jambo la mu'min. Inna amrahu kullahu khair, au inna amrahu kullahu lahu khair, kila jambo lake mu'min ni khairi. Mimi nashangazwa na mu'min kwa sababu kila jambo lake mu'min ni khairi. In asabathu sarra'u shakara fakana khairan lah, wa in asabathu darra'u sabara fakana khairan lah, wama dhaka li ahadin illa lilmu'min. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mimi nashangazwa na jambo la mu'min, mimi nashangazwa na Muislamu, jambo lake lote ni la kheri, yani mambo yake yote ni ya kheri. Kivipi? Kwa sababu mtu anaishi ima katika hali ya furaha au hali ya huzuni. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa sallam anasema in asabathu sarra, akipatikana na jambo la furaha Muislamu, shakara fakana khairan lah, anamshukuru Mola subhanahu wa ta'ala, ikawa ni kheri kwake yeye, kwa sababu la in shakartum la azidannakum, mukishukuru mutaongezewa. Hili ni kheri kwake yeye. Wa in asabathu darra, na akipatikana na jambo la madhara, la kuhuzunisha, la kuumiza, la kukera, la kutia dhiki, sabara fakana khairan lah, akawa ni mwenye kusubiri, kukawa kule kusubiri ni kheri kwake yeye. Kule tulipoambiwa wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Mwenyezi Mungu ashasema kwamba hakika watalipwa wale wenye kusubiri malipo yao bila hisabu. Sasa jambo la mu'min la huzuni ni kheri kwake yeye, la furaha ni kheri kwake yeye, lakini mpaka awe katika hali ya kusubiri ndio aweze kupata furaha kama hii na faida kama hii na malipo kama haya. Katika hadithi iliyopokewa na Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud katika Musnad Imam Ahmad bin Hanbal, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma asaba ahadan hammun wala hazanun faqal Allahumma inni abduk ibnu abdik ibnu amatik nasiyati biyadik madin fiya hukmuk adlun fiya qada'uk as'aluka bikulli ismin huwa lak sammaita bihi nafsak au 'allamtahu ahadan min khalqik au anzaltahu fi kitabik au ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi 'indak illa adhhaba Allahu hammahu wa huznahu wa abdala lahu makanahu faraha. Hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika riwaya iliyosimuliwa na Abdullah ibn Mas'ud, hadithi iliyoko katika Musnad Imam Ahmad, anasema Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna mtu yoyote katika waumini atakayepatikana na hamu na akapatikana na huzni. Huzni ni kwa kitu ambacho kwamba kimekufikia na kishapita, lakini kimekubakishia athari ya huzuni. Na hamu ni kwa kitu ambacho unakiogopea kitakufikia. Yani hakuna mtu ambaye amepatikana na mtihani uliopita ukamtia huzuni, au akawa anahofia kuna jambo limemtia hamu, ya Rabbi litapita salama ama halitopita salama, ya Rabbi nitakuwa vipi? Yani ukawa una hamu wewe, kuna jambo limekuelekea. Mtu huyu akawa ni mwenye kusema Allahumma inni abduk, ewe Mola mimi ni mja wako, ibnu abdik, mimi ni mja, mtoto wa mja wako, ibnu Adam, ibnu amatik, mimi ni mtoto nimetokana na Hawa, nasiyati biyadik, yani kichwa changu na mwelekeo wangu na uso wangu uko katika mkono wako, yani mimi napelekwa na wewe. Nasiyati biyadik, uso wangu uko kwenye mkono wako, wewe ndio unanipeleka. Madin fiya hukmuk, mimi ni mtu ambaye hukumu yako itapita kwangu namna yoyote ile, sina namna ya kuhepa, sina namna ya kukimbia, sina namna ya kujificha. Hukumu yako lazima itapita kwangu, ya furaha, ya huzuni, ya aina yoyote. Adlun fiya qada'uk, na utakavyohukumu basi unahukumu kwa uadilifu kwangu. Ukiniumiza ni uadilifu wako, ukininyanyua ni uadilifu wako, ukinipa furaha ni uadilifu wako, ukinifelisha ni uadilifu wako, ukinipa faida ni uadilifu wako, ukinipa hasara ni uadilifu wako. Yani wewe umejisalimisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, unamwambia ya Rabbi, mimi niko kwenye mkono wako, unanipeleka unavyotaka, niko kwenye hukumu yako, mimi kitakachonipata ni wewe ndio umehukumu na wewe ndio umenifanyia uadilifu kwa kheri na kwa shari. Huyu mtu akawa ni mwenye kusema hivi, akaendelea kusema huyu mja, as'aluk, na kuomba ewe Mola, bikulli ismin huwa lak, na kuomba kwa kila jina ambalo ni lako. Walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha, yani wewe ukawa unamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa majina yake ambayo ni yake amejiita nayo. As'aluka bikulli ismin huwa lak samaita bihi nafsak, ambayo umejiita nayo majina hayo, au allamtahu ahadan min khalqik, au ukamfundisha yoyote katika waja wako, nikawa mimi sikulijua jina hilo, lakini nakuomba pia kwa jina hilo ambalo umemfundisha mja wako yoyote. Au anzaltahu fi kitabik, au jina ambalo mimi sijalijua na wewe uliwahi kuliteremsha kwenye Qur'ani au kwenye vitabu vyako vingine ulivyoteremsha. Au sta'tharta bihi fi ilmi alghaibi indak, au majina ambayo hujayateremsha wala hujamfundisha malaika wala mitume wala yoyote, umejiwekea mwenyewe peke yako, pia na kuomba na majina hayo. Antajala alqur'ana rabia qalbi, ewe Mola jalia Qur'ani iwe ndio furaha ya moyo wangu, wa nura sadri, na Qur'ani iwe ndio mwangaza na nuru ya kifua changu, wa jalaa huzni, na kuondokewa na huzuni kwa sababu ya Qur'ani, Wa dhahaba hammi, na niwe nitaondokewa na hamu kwa sababu ya hiyo Qur'an na kwa sababu ya majina yako hayo, na kuomba ujalie Qur'ani iwe ndiyo furaha yangu, ndiyo mwangaza wa moyo wangu, ndiyo iwe ni chenye kuondosha huzuni yangu na kuondosha hamu yangu. Illa adhhaba Allahu hammahu wa huznahu. Mtume anasema utakaposoma dua hii kwa sababu ya mitihani iliyokupata, kwa sababu ya huzuni, kwa sababu ya hamu, kwa sababu ya dhiki, kwa sababu ya maisha magumu, kwa sababu ya mitihani mbalimbali, ukawa ni mwenye kusoma dua hii, Mtume anasema basi huyo Mwenyezi Mungu atamuondoshea huzuni yake, atamuondoshea hamu yake, na atambadilishia kutoka kwenye huzuni na hamu akawa ni mwenye kupewa furaha. Masahaba wakamuuliza, ala nataallamuha ya Rasulullah, kwa nini tusijifundishe sisi dua hii ya Rasulullah? Mtume akasema, yambaghi liman sami'ahu an yata'allamahu, au yambaghi liman sami'aha an yata'allamaha hadhihi alkalimat. Mtume anasema anatakiwa yoyote aliyesikia dua hii ajifundishe. Allahumma inni abduk ibnu abdik ibnu amatik nasiyati biyadik madin fiya hukmuk adlun fiya qada'uk as'aluka bikulli ismin huwa lak sammayta bihi nafsak au 'allamtahu ahadan min khalqik au anzaltahu fi kitabik au ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi 'indak an taj'ala al-Qur'ana rabi'a qalbi wa nura sadri wa jalaa huzni wa dhahaba hammi. Unaposoma dua kama hii, na Mtume ameagiza watu wajifundishe dua kama hii na dhikri kama hii, kwa sababu natija yake Mwenyezi Mungu ataondosha huzuni yako, ataondosha hamu ulionayo, na atazibadilisha ziwe furaha kwako wewe na kwangu mimi, ambapo tutakuwa ni wenye kusoma adhkari kama hizi. La mwisho, Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuandaa na ametuweka katika hali ya kukaa chonjo na kuamini kwamba hakuna kinachotupata ila kwa kadari ya Mola na qadhaa yake. Na haya ndiyo mafundisho ya Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, sema ewe Muhammad na uambie na waumini kwamba hakuna kinachotupata ya shari au ya kheri, ya furaha au ya huzni, illa ma kataba Allahu lana, ila yale ambayo tumeandikiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ikhwata al-imani wal Islam, Muislamu anaishi katika hali kama hii ya faraja, anaishi katika hali ya furaha, hata ile huzuni yake kwa kusoma Qur'an, kwa kuomba adhkari kama hizi, kwa kusubiri, kwa kushukuru, akawa ni mwenye kubadilishiwa huzuni yake kuwa ni furaha na hamu yake kubadilika ikawa ni furaha. Wale wote ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa misukosuko, amewapa mitihani ya maradhi, ya shida, ya kupungukiwa, ya kujepewa, ya kuibiwa, ya kunyang'anywa, ya chochote, sampuli yoyote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sote azibadilishe huzuni yetu tulionayo na hamu tulizonazo ziwe ni furaha za kuendelea na utulivu na tumanina na hali ambayo ni ya furaha, ili Mola Subhanahu wa Ta'ala atuingize katika wale ambao wataambiwa ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.